Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Tumesimama tena madhabahuni, tumesimama tena mbele zako kwa ajili ya muda maalum wa shukurani baada ya mambo ambayo umetutendea kuanzia Januari mosi mpaka kufikia katika mwezi ule wa jana wa 4, hususan katika kipindi ambacho tulikuwa na kongamano la Pasaka. Tumekuona Bwana katika uweza, tumekuona Bwana katika nguvu, tumekuona Bwana katika neno, na tumekuona Bwana katika ushirika. Na kwa maongozi ya Roho ukatuongoza kwamba tupange tarehe 2 leo. Hiyo ni siku ya ibada ya shukurani. Nasi Bwana tumekuja mbele zako kwa moyo wa shukurani, na tuko tayari Bwana kuleta sadaka za shukurani, dhabihu za shukurani, matoleo ya shukurani. Na tunaomba unapoenda kusema nasi juu ya nguvu ya shukurani, neno hili likalete mabadiliko chanya na likalete mageuzi kwenye maisha yetu, na tukawa ni watu wa shukurani wakati wote mbele za Mungu, mbele za watu ambao wanatutendea mema, na hata mbele ya watumishi wako kwa jina la Yesu. Asante Roho Bwana kwa kila mmoja ambaye anafuatilia neno hili ambalo unasema nasi asubuhi ya leo, kwa wale walio karibu na kwa wale walio mbali, ukatuhudumie kwa Roho wako, na kila mmoja akachukue hatua madhubuti za uhakika kwa ajili ya shukurani mbele za Bwana. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amina. Naomba ukae. Nataka nizungumze ujumbe unaosema nguvu ya shukrani au nguvu ya asante. Nguvu ya shukurani au nguvu ya asante. Neno hili asante au nashukuru limekuwa ni neno gumu sana kwa watu waliozoeana na wanaopeana huduma. Neno asante au nashukuru limekuwa ni neno gumu sana kwa watu waliozoeana kwa karibu, wanaopeana huduma za mara kwa mara. Kwa mfano, ni ngumu sana kumsikia mume akimwambia asante mkewe kila siku anapompa chakula. Ni wanaume wachache wanaofanya hivyo. Sema amina. Najua madume mengi hapa kusema asante ni mtihani. Ila wanajua kukemea chakula kikiwa na chumvi nyingi. Wanajua kulalamika chakula kichelewa. Wanajua kulalamika chakula kisipoiva. Na wewe unamjua mume wako tabia zake. Wanajua sana kukosoa. Ubwabwa ukiwa umepikwa alafu bado kile kiini cha ndani hakijaiva. Yaani kuna watu wa ajabu. Ubwabwa ukiiva sana kama imekuwa kama uji, unamletea nani mauji? Ukiweka mgumu mgumu shida. Yaani ni wajuzi nyinyi ambao hamjaolewa nyinyi, sikilizeni. Msidhani kuolewa ni kitu ambacho maisha ya ndoa ukafikiri ni kitu ambacho chepesi. Nataka nikwambie hamna kitu kizito katika maisha ya mwanadamu kama maisha ya ndoa. Na ni Yesu mwenyewe aliyesema, sio mimi. Maana sio kasema mchungaji anatutisha, sikutishi. Ni Yesu na wanafunzi wake. Yesu alikuwa anafundisha somo la ndoa, wanafunzi wakasikiliza, mwisho akasema hivi, kama mambo ya mke na mume yako hivi, basi ni bora usioe. Umeelewa? Kwa sababu sio mambo rahisi. Mnaona hapa watu wako na wake zao. Kuna wengine wametoka nyumbani, kila mtu kaondoka, hakuna mtu alimwambia mwenzake anaenda kanisani. Wanakutana tu hapa. Na mimi mchungaji wao nafikiri ni washirika wazuri, kumbe sio washirika wazuri. Yaani heri uliye peke yako huna wa kumwaga. Ni kukitandika kitanda chako na kuweka vizuri mlango wako. Hapa kuna watu hawajanywa chai pamoja asubuhi. Kuna watu hawajapigiana pasi. Mmezoea kila maji bafuni unakiwa na mkeo, hata kama kuna bomba la mvua mpaka mkeo akuwekee maji ya ndoo.
Uswahili. Umeelewa? Lakini nasema kuna ile aina ya maisha. Mume anamkasirikia mke kwa sababu shati limechelewa kupigwa pasi. Huyu mwanamke kaamka asubuhi, amejika chai, anaandaa maji ya mume, sijui nini. Yaani kupiga pasi umekaa tu naye unaangalia video au mwenyewe umejipumzisha kwenye mto. Wewe unajisikia ndio raha kuweka shingo juu ya mto alafu mwenzio anataabika kama punda. Nataka hapa uelewe, watu waliozoeana neno asante ni gumu sana. Lakini pia hata kwa wake, akiletewa nguo nzuri anaipokea kimya kimya, afa anamezea mate. Ngoja ile nguo iwe mbaya. Nguo gani unaletea hii? Kitenge gani? Hebu tazama. Wewe unanichukulia poa mimi wa zamani zamani. Ukiona yaani sisi baadhi ya wanaume washazoea. Akiona mke kanyamaza kimya anajua amekuwa satisfied, ameridhika huyo. Kwa sababu asiporidhika atasema. Lazima atacomplain. Sasa ndivyo ilivyo sisi pia tunapokuwa mbele za Mungu. Watu wakifinywa kidogo na kuambia wanaomba kwa machozi, wanaomba kwa kulia. Yaani wakiwa na shida kidogo, ameumwa kidogo, amefukuzwa kazi kidogo, ameshika kazi kidogo, amepata shida kidogo, yaani maombi yake utamsikia kanisani anavyolia, anasema tuna muombaji hapa. Kumbe bwana sio muombaji huyo, kafinywa. Sasa ngoja apate majibu ya maombi yale ambayo alikuwa analia usiku na mchana. Alafu mwambie hivi, lete mshahara wako wote kama sadaka ya shukrani. Utaona hapo. Unajua mchungaji, mimi unajua anajishika huku, anajishika kule. Hapa kanisani watu wanatoa sadaka za shukrani zenye uhakika ni wachache sana. Wengi wanatoa sadaka za shukrani za mnanaa. Mtu amemwomba Mungu ampe kazi, Mungu akampa kazi ya mshahara wa milioni 1 au 500,000, analeta sadaka ya shukrani 10,000 au 20,000. Wewe hebu weka hiyo ratio mbele za Mungu, ndio uone watu walivyo na matatizo wanapomzoea Mungu. Na Mungu wakati mwingine niwaambie ukweli, siwadanganyeni. Kuna watu mnakaa kwenye majaribu muda mrefu, ni kwa sababu Mungu anataka awatengeneze, kwa sababu hamjawa sawa. Mnapokuwa na shida mnaomba sana, which is very good. Lakini ukipokea muujiza wako, hata kwenda mbele za Mungu sema asante usemi, kuja kwa mchungaji kumwambia mchungaji nakushukuru kunisaidia maombi usemi. Namshukuru Mungu, kijana mmoja juzi aliniambia mwezi wa pili tarehe mosi, akaniambia mchungaji, mimi kuna kazi naifuatilia kubwa, naomba uniombee. Ni kazi kubwa, naomba uniombee. Mwezi wa pili aliponiambia nimwombee, anasema ilishakuwa imepita karibu mwaka mzima tangu amepeleka maombi ya kupata ile tenda, walikuwa wanamzungusha mwaka mzima. Kwa hiyo mwezi wa pili aliponiambia mimi nikamwambia Bwana asema hiyo kazi anakupa. Ndivyo nilivyomwambia. Kwa hiyo mwezi wa pili ule tarehe mosi, mwezi wa tatu wote ukaishi. Mwezi wa nne Mungu akampa ile kazi. Tarehe 15 nakumbuka nikiwa hospitali, akanipigia simu. Nikaona namba yake, akasema mtumishi wa Mungu nina jambo la kukwambia. Nikamwambia ulikuwa unasemaje? Akasema unajua nilikupa ombi kwa ajili ya tenda fulani na ukaanza kuniombea, na kweli nilifuatilia karibu mwaka mzima nazungushwa, yani kulikuwa na shida ya kusainiwa ile tenda. Lakini naomba nikiri mbele zako ya kwamba tenda hiyo nimeshapewa na nimeshaianza. Sema amina.
Amen.
Lakini bado sijalipwa, kwa sababu tunaanza kwanza sisi kufanya kazi alafu tunalipwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu uwe na amani. Ni watu wachache. Watu wachache. Wengi watakufuata kukwambia mchungaji niombee nipate kazi. Mchungaji niombee. Wakipata kazi ni wa binafsi, wanaangalia mahitaji yao. Na hata mmoja alikuja juzi kutoka maeneo fulani, sitaki kumtaja jina, huko mbali kidogo, akaja ananilia tena, ananiambia unajua mchungaji, kipindi fulani uliniombea. Yeye sio mshirika wa hapa, alikuwa anakuja kuja mara moja moja. Akaniambia ulikuwa unaniombea na nini, mambo yalikuwa yanaenda vizuri, na nilipoona mambo yanaenda vizuri, basi nikaona kila kitu kimeisha. Kwa hiyo akakaa kama mwaka mzima, mambo yakatibuka tena. Sasa najua na muombezi wake wa bure bure, akanipigia simu, baba mimi fulani. Nikaanza kuuliza fulani wewe ndo nani?
Akajielezea, akambia nishakukumbuka. Sasa unajua sasa mchungaji, yani mambo yalienda vizuri, sasa ametibuka tena, sijui. Nikamwambia sikiliza, achana na mimi. Mimi sio robot. Robot ndio peke yake haina hisia. Mimi nina hisia ya kujua kwamba we ni mchoyo au sio mchoyo, we ni mkarimu au sio mkarimu. Kwa hiyo usiniletee hizo. Na nikamwambia ujipange kuja na ukiwa na sadaka yako ya kutosha mkononi, au ndio tuanze kuongea. Maana akija na asipokuja yote sawa tu. Kwa sababu hata alipopata hakuja. Na kama anajisikia kutokuja tena asije. Kwa sababu tumekuwa na mazoea. Sisi wote wengi wetu tunalia sana tunapokuwa na mahitaji, lakini tunajisahau sana kurudisha shukrani kwa Mungu. Lakini kwa taarifa yenu nataka mjue, watu wenye moyo wa shukrani kwa Mungu na kwa wanadamu kuna kitu wanaongezewa. Ndio maana ujumbe unasema nguvu ya shukrani. Fungua Yeremia sura 30. Itakushangaza tunaanzia Agano la Kale, maana wengi wangejua hapa tunaanzia Agano Jipya. Inakushangaza tunaanzia Agano la Kale, lakini ndivyo ilivyo. Yeremia sura 30 nasoma mstari wa 19. Yeremia sura ya 30 nasoma mstari wa 19. Biblia yangu na yako itakuwa inasema kitu kimoja. Umefika pale? Nauliza, umefika? Uko pale? Tunaweza tukasoma kwa pamoja na kwa sauti. 1 2 3, twende. Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao. Tulia kwanza hapo. Tazama jinsi ilivyo ajabu kwamba watu wanapoenda mbele za Mungu kutaka mahitaji yao wana huzuni, na wanapoambiwa walete shukrani wana malalamiko na huzuni. Lakini maandiko yanasema, yani watu ambao wamefanyiwa muujiza walikuwa wanapaswa kuja mbele za Bwana wakiwa na shangwe, yani wana full shangwe. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya taifa la Nigeria. Wale watu wanajua kushangilia. Yaani Mungu akimfanyia mtu muujiza wa taifa lile utajua. Na ndio maana usishangae lile taifa linaonekana liko aggressive kuliko mataifa mengine ya Afrika. Usishangae. Ni kwa sababu wale watu ukimfanyia kitu utaona jinsi anavyoreact. Maandiko hapo anasema, tulipokuwa tunasoma tuendelee. Anasema twende 1 2 3 tuanze upya. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Sema amina. Sema amina. Sasa kama unajua maandiko kama hayo, pigia kwanza mstari ili uelewe nguvu ya shukrani kwenye maisha ya mwamini. Tumesoma Yeremia sura ya 30 mstari wa 19. Yeremia 30 mstari wa 19. Anasema mahali ambapo watu wanarudi kwa shukurani, sauti zao zitasikiwa na hawaji kinyonge. Maana kama Mungu ameniokoa dhidi ya mauti ya barabarani, na kujaje kinyonge wakati shetani alikuwa anataka kuniweka katika kimya kabla ya wakati wangu? Na kujaje kinyonge? Kama Mungu ameondoa mapepo kwenye maisha yangu, na kujaje kinyonge madhabahuni? Anasema itasikiwa sauti ya wanaoshukuru, na sio tu sauti, wanakuja wakiwa wamechangamka mbele za Mungu. Maana hawezi kuja tena kama mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa alikuwa anahitaji msaada, alikuwa anabebwa kama mtu alikuwa amepoza. Alafu Yesu anasema jitwike godoro lako uende. Alafu anakuja tena kama yule yule aliyepoza ambaye hajaponywa. Nafikiri Yesu anaweza kurudisha ule ugonjwa tena, kwa sababu anatarajia huyu mtu aje kwa furaha, aje kwa shangwe, aje kwa kurukaruka, aje na bahasha yake inapepea. Umeelewa?
Anasema Bwana, haya ndio ulionifanyia, maana hata hiki nilichoshika mkononi kama ningewekwa katika kimya nisingekishika. Hata huku kutembea ninakotembea kama ningewekwa katika kimya nisingetembea. Kwa hiyo Biblia inasema itasikiwa sauti ya shukrani ya wachangamkao. Alafu mwisho sasa Mungu anasema hivi, nitawazidisha. Sema amina.
Amen.
Nitawazidisha. Unapotoa shukurani kwa yale ambayo Mungu amekutendea, kama ni katika biashara, tarajia kuzidishwa.
Amen.
Unapotoa shukurani kwa mtoto mmoja ambaye Mungu amekupa katika ndoa, kama ni watoto, tarajia kuongezewa.
Amen.
Unajua yule mwanamke Hana alipata katoto kamoja kaitwa Samueli. Unajua wanawake kama muda mrefu kwenye ndoa hajapata watoto, huwa anaombaga Bwana nipe mapacha, Bwana nipe mapacha, maana anataka apige dabo ili shughuli iwe nyepesi. Mungu akampa Ana katoto aka kamoja kwanza amuone kabla hajampiga dabo. Maana Ana alimwahidi Mungu kwamba ukinipa mtoto na mimi nitakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto na nitamleta madhabahuni. Mungu akamwambia mtoto huyo hapo Samueli. Mwanamke yule alipomlea Samueli, alipomwachisha maziwa, Biblia inasema akarudi mbele za Eli kuhani, ambaye ndio mbele za Mungu mwenyewe. Akasema, mimi yule mwanamke nilikuwa nimesimama hapa nikaomba nipewe mtoto mume na Mungu akanipa, nimemleta mtoto, nimeleta na ng'ombe, nimeleta na hichi na hichi na hichi kama sehemu yangu ya shukrani.
Amen.
Baada hapo mwanamke ameondoka hana kitu. Unajua unapotoa hela, unapotoa kitu kuna kupungua kwenye account, kuna kupungua kwenye budget. Kwa hiyo akaondoka empty, ameondoka mama hana mtoto, ameondoka hana hela, maana Samuel alimwacha pale pale. Unanipata?
Amen.
Mama akaondoka, wakati mwingine moyo unadunda njia, akasema, kama nimefanya kosa hivi. Si bora ningetoa vitu ningeondoka na Samueli. Lakini maandiko yanasema baada ya pale Mungu akampa watoto wengine watano. Sema amina.
Amen.
Akampa watoto wengine wangapi? Watano. Ndio maana katika Yeremia anasema hivi, nitawazidisha baada ya shukrani zao, hawatakuwa wachache.
Amen.
Mpendwa, jifunze kuwa na moyo wa shukrani nyakati zote, wakati wote, na hasa Mungu anapokuongezea mapato, weka sadaka ya shukrani pembeni, tena ya uhakika. Hautaongezewa mshahara kwa ubahili. Biblia inasema nami nitawazidisha, nitawaongeza, kwa sababu mtu anatoa sehemu yake ya mshahara sadaka ya shukrani, na sio kwamba mahitaji yake yametosheka, hajatosheka. Lakini anasema baada ya Mungu amenipa mshahara 300,000 na nilikuwa sina mshahara, 50,000 ni ya Mungu ya shukrani. Hakuna cha kusema nina mahitaji mengi, sio nina shida, nilikuwa naishi sina mshahara, sasa nina kidogo, kwa nini sitoe? Ni shetani tu anakudanganya, ni ibilisi anakudanganya. Wakati ambapo huna kazi, Mungu akakuwezesha kuishi. Wakati unakuwa na kazi, unakuwa mchoyo. Wewe siwezi kutoa shukurani, siwezi kutoa malimbuko, siwezi kutoa zaka, hela haitoshi. Wewe ulikuwa unaishije wakati ulikuwa huna kazi? Jiangalie unavyojifanya kuwa mbaya mbele za Mungu unayemwomba usiku na mchana akupiganie. Jitazame unavyojigeuza kuwa kinyago mbele za Mungu kisicho na shukurani. Tazama unavyotengeneza mazingira magumu ya kuinuliwa kwako tena. Mungu alisema na Yeremia ya kwamba waambie Waisraeli kama watakuwa watu wa shukrani nitawazidisha, na sio kuwazidisha, nitawasababisha wawe hodari, wasiwe wanyonge. Mwambie jirani yako, sitakuwa mnyonge kifedha. Mwambie mwingine, sitakuwa mnyonge kiafya, sitakuwa mnyonge kihuduma. Unajua kuna watu hata pale na watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wanyonge kihuduma. Swali, wanapeleka sadaka za shukurani katika hata mapato ya awali. Usidhani unyonge unaokupata ni bure. Usidhani kukawia kupanda kwako juu ni bure. Kuna kitu ambacho Mungu hajakiona kwenye maisha yako umekifanya. Anasema hawatakuwa wanyonge. Ni maombi yangu ya kwamba hautakuwa mnyonge kimapato kwa jina la Yesu. Hautakuwa mnyonge kifedha kwa jina la Yesu. Hautakuwa mnyonge katika ndoa kwa sababu eti hakuna mtoto. Mungu ataondoa hiyo roho ya unyonge kwa jina la Yesu Kristo. Unajua Ana kuna wakati alikuwa mnyonge mbele ya Penina. Lakini alipokuja mbele za Bwana baada ya kupata mtoto wa kwanza akarudisha shukrani. Maandiko yanasema akapata watoto watano, alafu hatuambiwi kokote ya kwamba kulikuwa na shida ya watoto wale watano. Kwa sababu unapokuja na shukrani mbele za Bwana, Jambo la kwanza unazidishiwa. Jambo la pili unaimarishiwa. Kama ni biashara inaimarika, kama ni kazi inaimarika, kama ni mahusiano kati ya wewe na mume, hata kama mume wako hajui unatoa sadaka za shukurani, unajikuta mahusiano yanaimarika, unapendwa. Kuna wakati roho ya kusita inakujia, roho ya hofu inakujia, lakini kama wewe binafsi unajipanga na unajikoki kwa ajili ya Mungu, utashangaa Mungu anaimarisha mahusiano.
Amen.
Hata wakati mwingine Mungu anapokupa watu ambao wako tayari kukusikiliza na kukusaidia, nenda katoe sadaka ya shukrani kwa ajili yao, yale mahusiano yatadumu kati ya wewe na bosi wako. Unashangaa bosi anakusikiliza, pamoja na kwamba kuna wachawi pale ofisini, kuna washirikina pale ofisini, lakini unasikilizwa wewe. Iko kibali, kitolee sadaka ya shukrani.
Amen.
Usidhani kwamba hakuna watu wengine, kwamba ni wewe. Na usipotoa sadaka za shukrani utashangaa kibali kinapungua. Ndio maana unamsikia mtu anasema, wewe mchungaji, mimi bosi wangu tulikuwa tunaelewana, sijui nimekosea wapi. Hujakosea popote, ni kwenye eneo hili. Wewe unafurahia mahusiano mazuri, lakini huyatolei sadaka ya shukrani. Unafurahia mke mzuri, utolee sadaka ya shukrani. Unafurahia mume mzuri ambaye anajilinda dhidi ya wanawake wengine wa nje, lakini utolee sadaka ya shukrani. Unafurahia watoto wazuri, handsome, beautiful, vitoto vina akili, yani unavifurahia vitoto vyako kwamba jamani, yani ukiviona lazima tuwe na shukrani kwamba kama una mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho ulikuwa ukidhania lakini baadaye kimekuwa kizuri, umeelewa? Mungu amekupa watoto wazuri, mume mzuri, mke mzuri, elimu nzuri, kazi nzuri, nyumba nzuri, huduma nzuri, una wokovu mzuri, umejazwa na Roho, unaishi maisha matakatifu. Lazima uwe mtu wa shukrani.
Amen.
Na ili mambo mawili yaje, kuzidishwa na kuimarishwa katika unayoyafanya. Maana umeanza biashara ndogo iimarike, kazi ndogo iimarike, ndoa imeanza katika siku ya kwanza iimarike, kila kitu kiimarike. Lazima uzingatie hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliwafundisha Wayahudi alipowaponya wakoma 10 ya kwamba walipaswa kuwa watu wa shukrani. Kwa bahati mbaya wale wakoma 9 ambao walikuwa ni Wayahudi na ndio ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba wanauelewa wa kimungu hawakurudi kushukuru. Ila yule mgeni ambaye alikuwa ni Msamaria, yeye akarudi kushukuru. Hilo ndio tatizo la mazoea nimekwambia. Watu ambao wamemzoelea Mungu huwa wanapokeaga mibaraka mingi, hawakumbuki kushukuru. Ila wakiguswa kidogo. Nilikuwa nazungumza kule Morogoro kwenye radio, nikasema kuna watu hapa mnatusikiliza, kila mchungaji namba yake unayo, ili kwamba ukipata shida umpigie akuombee. Lakini hujawahi kila mchungaji katika hao ambao namba zao unao ukasema leo mshahara wangu nasambaza sadaka za shukrani kule. Nafikiri watu walinyamaza kimya waliponisikia majumbani mwao. Maana najua kwenye radio ambayo tunahubiri, wanahubiri wachungaji wengi. Hata kuna watu wanapigiaga simu wanakosea. Sasa nimempigia mchungaji fulani, anambia sio mimi. Hata hivyo mtumishi fulani anakuhitaji, anambia sio mimi. Sio mimi ulikuwa unanihitaji. Yaani mtumishi nahitaji mambo kama sio mimi. Mtafute ulikuwa unamtafuta, akata simu. Wanapenda kuombewa, hawapendi kushukuru. Wana namba za wachungaji kwenye masimu yao yamejaa. Lakini waulize hao wachungaji ambao unaomba maombi, umewahi kubeba sukari ukapeleka? Umewahi kupeleka sadaka ya shukrani? Usipeleke zaka kwa mchungaji ambaye sio mchungaji wako. Lakini kama umemwomba maombi, mpelekee sadaka ya shukrani. Sema kuombea. Sio? Lakini watu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo Yesu akawalaumu Wayahudi kwa sababu ya tabia ya kukosa shukrani. Lakini kwa sababu shukrani ina maongezeko, yule aliyerudi kutoa shukrani akazidishiwa muujiza mwingine. Ndio maana tunazungumza katika shukrani kuna nguvu ya ziada. Watu ambao watajizoeza kutoa shukrani kutoka kwenye mishahara yao, kutoka kwenye faida zao kila mwezi au kila wiki, kwa taarifa yako, mwaka huu mwishoni watakuwa na mabadiliko makubwa kuliko watu wengi tuliowazoea. Na mimi nimekusudia mimi mwenyewe binafsi ya kwamba nitafanya hivyo kila inapowezekana na kila Mungu anaponipa kupiga hatua moja. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 17 Mstari kuanzia wa 12. Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 12 tutasoma mpaka mstari wa 19. Maandiko yanasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Tazama watu wakiwa na mahitaji hapo. Wakasimama mbali, wakafanya nini? Mstari wa 13, wakafanya nini? Wakafanya nini? Ulize jirani yako, hiyo ndio aina ya tabia yako, kwamba ukiwa na mahitaji unapaza sauti. Wakafanya nini? Hizo ni sauti za maombi, hizo ni sauti za kumhitaji Mungu. Wakapaza sauti wakasema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akifanya nini? Yaani haiwezekani upate muujiza afu unarudi kinyonge. Na Biblia inasema itasikiwa shangwe. Lakini katika 10 wanarudi wangapi?
Moja.
Wanarudi 5, 6.
Moja. Moja.
Usishangae ukisaidia watu 100 wakarudi 10 kukushukuru, 90 wakaondoka. Usishangae ukisaidia watu 1000 wakarudi 100 kushukuru, 900 wakaondoka. Ndio hiyo maana yake. Katika watu 10 waliopona walipaza sauti pamoja, walilia pamoja, waliomba pamoja. Walipopona 9 wakasepa. Hawakurudi kurudisha shukrani. Isipokuwa huyu mmoja, Biblia inasema alirudi huku anarukaruka akionyesha kwamba Bwana amemponya. Katika mstari wa 14, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa akienda walitakasika. Mstari wa 15, na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Itasikia sauti ya nini? Itasikia sauti ya shukrani. Maandiko yanasema itasikia sauti ya shukrani na shangwe. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa nani? Msamaria. Wala sio mtu mwenye uzoefu mbele za Mungu. Alikuwa ni mgeni kanisani. Ilikuwa mara yake ya kwanza kukutana na Yesu. Alikuwa hajui mengi kuhusu mambo ya maagano. Alikuwa hajui kuhusu zaka, malimbuko, dhabihu, shukurani. Alikuwa hajui, lakini angalau akasema, mimi si nimeponywa na yule mtu na sina chochote cha kupeleka, acha niende nikamwambie Bwana mimi nimepona, na aone furaha yangu, na kama kuna kitu ataniambia nipate, kwa sababu kama mtu huyo ameniponya anaweza pia kuniondoa na umaskini. Kama mtu ameniponya anaweza kunipatia na muujiza mwingine. Ndio kilichotokea. Ameponywa, amerudi, ameanguka chini mbele ya Yesu kifudifudi. Mstari wa 17, Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imefanya nini?
Imekuokoa.
Manake aliponywa na aliokolewa. Mwanzo alipata uponyaji wa ukoma, utakaso wa ukoma, alikombolewa kutoka katika nguvu za maradhi ya ukoma. Aliporudi kwa Yesu akapata wokovu. Wale 9 ambao hawakurudi hawakupata wokovu. Ndio imeishia, ndio imetoka. Ndio maana tunasema kuna nguvu katika shukrani. Unapokwenda mbele za Mungu upande huu kuomba, alafu ukarudi ukakuta kuna muujiza, rudi tena mbele za Mungu yule yule na umwambie Mungu asante. Na unaporudi mbele za Mungu kumshukuru, hautatoka bure mbele za Mungu, hata kama hautaona kwa macho. Huyu mtu alipoambiwa imani yako imekuokoa, nadhani pale pale alibadilika kutoka kwenye ngozi fulani kuja kwenye ngozi fulani. Ilionekana tu kama kawaida, lakini kwa taarifa yako, alipopata uokovu baadaye akaja kuwa mhubiri. Alipopata uokovu baadaye akasaidia watu wengi. Alipopata uokovu karama zingine zikafuata. Kuna nguvu katika shukrani. Tunapokuwa ni watu ambao tuna mioyo ya kushukuru, Tunatengeneza image mbele za Mungu za kumshawishi Mungu kufanya zaidi kwenye maisha yetu.
Amen.
Tunazifanya mbingu zisitulie, ziseme kuna Gaudence huko duniani. Unaona, aliomba apewe mke, akaja akashukuru. Aliomba apewe watoto, akaja akashukuru. Tazama, ameomba na kitu fulani, kwa nini usimpe? Ameomba na hichi, kwa nini usimpe? Inaweza kuwa uchumi wako uliimarika, mara unalegalega. Angalia eneo la shukurani. Zaka unatoa ni vizuri, malimbuko unatoa ni vizuri, achia mbali pengine wale ambao hata zaka hawatoi, utalegalega sana. Lakini ukijizoesha kwamba katika kila Mungu unachonipa nitaweka shukurani, katika kila utakachonipa nitaweka shukurani kutoka moyoni, kwa taarifa yako, tutaanza kuona mabadiliko ya maisha yako. Kwa hiyo unaporudi mbele za Bwana ukisema kitu hapo, Mungu anasema huyu jamaa si ndio yule ambaye juzi mtumishi mmoja wa Mungu mtoto wake alikwama kabisa chuoni, na wala sio dhehebu letu. Akaniambia mtu pekee unaweza kunisaidia ni wewe, wala sio kutoka kwenye dhehebu letu. Unapotoa ile pesa inakuuma, lakini unatoa. Hapo mbele za Bwana, Bwana mimi mwenyewe sina, nikumbuke. Mungu anakukumbuka. Mungu anakufanyia miujiza. Jizoeze katika kile utakachopata, iwe shilingi, iwe chochote, weka shukrani ili Mungu aimarishe uchumi wako, aimarishe familia yako, aimarishe mapato yako. Sio vizuri kuwa juu alafu baadaye kuporomoka. Sio vizuri kuwa na maisha ya baraka alafu baadaye zinapotea. Sio vizuri kuwa na maisha fulani ya heri alafu baadaye zinaondoka. Sio vizuri. Ni vema Bwana akatuendeleza pale alipotufikisha, kutupeleka juu zaidi. Na kama akiamua kututunza hapo hapo atutunze hapo, lakini tusiporomoke chini. Tusiporomoke chini. Na kitu pekee kinachozidisha ni sadaka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo mtume akawaambia Wakolosai walipaswa kuwa watu wa shukrani. Hivyo tu. Hivyo tu. Wakolosai sura ya 3 mstari 15. Wakolosai 3:15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu katika kufanya mnalotaka. Sio lazima. Ndio maana akasema amani ya Kristo iamue. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Mwambie jirani yako, jizoeze kuwa mtu wa shukurani mpendwa. Hata kuna watu ambao waliwahi kukusaidia, hawatakusaidia tena kwa sababu hujaonyesha shukurani. Ni watu kabisa wa kawaida, binadamu wa kawaida, walitarajia kusikia shukurani kutoka kwako, lakini hawakuipata, kwa hiyo wanaamua kukaa pembeni. Ni lazima tujizoeshe kuwa watu wa shukurani kwa mambo yote, nyakati zote. Shukurani za maneno, shukurani za sadaka, shukurani za matoleo, shukurani za namna mbalimbali lazima ziwe kwenye maisha yetu. Sio mtu amekusaidia kubeba mzigo kutoka bandarini mpaka anapokuletea nyumbani kwako, hata kumwambia asante unashindwa. Sio mtu amekupokea kitu, hata kumwambia asante unashindwa. Mtu amekupikia vizuri, hata kumwambia asante unashindwa. Jizoeze kuwa mtu wa shukurani, tena shukurani ya kutoka moyoni, sio shukurani ya kufanya ili usionekane mbaya kwamba hujashukuru. Usitie doa mbele za Mungu, usitie doa mbele za watu. Uwe mtu wa shukurani mbele za Mungu na mbele za watu wa Mungu. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Sikia hiyo. Sadaka zinahusika kwenye kushukuru.
Mchungaji, mimi nimesema tu Mungu anifanyia, asante kwa Mungu. Na sadaka inatakiwa. Mwambie jirani yako, niangalie vizuri. Sadaka yako inatakiwa ya shukurani. Ndivyo Yesu alipomwambia huyu mwenye ukoma, umeponywa sawa, lakini mimi sipokei sadaka yako leo. Nenda ukajionyeshe kwa wakuu wa makuhani, uwaambie jamani, mimi nilikuwa mkoma sana, nimefanya nini? Nimetakasika. Na sio unawaambia afu unaondoka. Ukishawaambia weka na sadaka ya kutakasika kwako. Leo nikianza kuhubiri hapa kwamba weka sadaka ya uponyaji wako, utasikia umepewa bure, toa bure. Soma maandiko kwa kubalance. Sisi hatukudai wewe hela, ila maandiko yanakutaka utoe sadaka ya shukurani kwa uponyaji wako. Umeelewa? Hatukwambii toa hela tukuombee, lakini tumekuombea, umeponywa, kalete sadaka ya uponyaji wako. Na huyu ni Yesu anayemwambia mtu ambaye anashika sheria za Kiyahudi, nenda kajionyeshe kwa kuwa makuhani na utoe sadaka ya uponyaji wako. Kwa hiyo unapoambiwa mmepewa bure, toeni bure, haina mantiki katika andiko hili. Mantiki yake ni kwamba mchungaji awaombee watu bila kuwadai hela, ndio mantiki. Ila wakiponywa lazima wadai sadaka, kwa sababu ndio ilivyotakiwa. Umeponywa, sadaka ya shukrani. Umepata kazi, sadaka ya shukrani. Umelipwa mshahara. Unajua watu wengine hapa mnapolipwa mshahara hapa Tanzania mnaona kama ni haki yenu kulipwa mshahara. Nisikilize, kuna nchi ambazo hazijalipa wafanyakazi mishahara wengine mpaka miaka miwili. Nenda huko Somalia ukaone cha mtema kuni. Yaani wewe usifikirie poa. Na ziko nchi zingine hata hazina vita. Inafika mpaka mwisho wa mwezi, mpaka mwezi mwingine, mpaka mwezi mwingine hamna mshahara. Watu hawana hela kuwalipa watu. Nyinyi wengine mnajua hapa ilipotokea corona, mlirudishwa majumbani mwenu likizo bila mishahara. Kwa hiyo ukiona Mungu anaendelea kukupa mshahara, mshukuru. Usidhani kwamba mimi nimefanya kazi. Ni kwa sababu Mungu alikupa nguvu za kufanya kazi, amekupa nguvu za kufanya biashara. Mshukuru kwa shukurani na uandae sadaka hiyo mara kwa mara. Sasa Mungu anakufanyia yote hayo, unaisha kusema tu Baba nasema asante kwa wema wako. Lete sadaka ya uponyaji wako, lete sadaka ya kazi yako, lete sadaka ya faida yako. Amina sio nyingi, lakini pia naendelea kusema. Mwambie yako mjua naendelea kusema. Na bado naendelea na vigongo vingine huku chini. Yaani hapo ndo kwanza tuko kwenye muhtasari, vipengele bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 19. Ndio ujue mambo bado. Tunarudi kabisa kitabu cha mwanzoni mwanzoni huko. Mpaka tuje kwenye Ufunuo itakuwa shughuli kidogo. Mambo ya Walawi sura ya ngapi? Ya 19 na mstari wa 24. Mambo ya Walawi sura ya 19. Najua wengine pale mmeshafika, maana wengine mna spidi za ujanani. Na mstari wa ngapi? Wa 24, Biblia inasema, lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana nini? Shukrani. Yaani unajua Waisraeli walikuwa wanajua ukilima mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ndio vya kwako. Yaani mazao ya mwaka wa 4 yote. Haikuwa rahisi, ndio maana wengine katika Israeli walianza kurudi nyuma, wakaona sasa hii imekuwa sio ya mchezo. Na wengine walikuwa wachoyo, mwaka wa 4 wanalima mashamba madogo. Kwa mwaka wa 4 ukifika, baada ya kulima eka 10 analima eka 2. Kwa sababu anajua yote atakayopatikana. Sasa Mungu alivyo ajabu, akilima eka 2 Mungu anajaza mavuno, yani anaujaza zile eka 2 utafikiri eka 20. Wanavuna hawamalizi, sema amina.
Amen.
Wengine wachoyo walikuwa wanafanya hivyo. Ule mwaka wa 4 ukifika sasa, mwaka huu ni wa Bwana sasa, achana nao. Mwambie jirani yako acha tabia hiyo.
Amen.
Kama tukisema huu mwaka ni wa Bwana, mwambie Bwana mimi nitafanya kwa utimilifu wangu.
Amen.
Na usiseme napunguza kulima kwa sababu mimi mwenyewe nitapata nini?
Bwana ndo anataka umpelekee kwa ukarimu. Mazao ya mwaka wa 4 yote tunampa nani? Waisraeli ndio maana waliitwa taifa takatifu, watu wa Mungu. Na Mungu aliwainua. Walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanapeleka mpaka Musa anasema basi. Yaani mimi mwenyewe kama mtumishi wa Mungu nasimama kwa niaba ya Mungu, msilete tena. Sasa mtumishi mwenyewe akishasema usilete tena, wewe uko huru. Lakini akisema lete, usipolete hauko huru. Kwa hiyo ilikuwa sio kawaida. Nikiangalia, nikiwa nasoma soma habari za Waisraeli, wanasema haya mambo ndio maana Mungu anachagua jamaa hao. Mataifa mengine kama ya kwetu sisi hapa ina asingeweza. Kuna mambo ambayo hata sisi wenyewe wachungaji mwenyewe, sisi wenyewe kwenye level za wachungaji, kuna mambo mimi nakwambia kweli, tukiambiwa tuyafanye katika wachungaji 100 sijui. Kwa sababu leo hii wachungaji wanapewa watoto wao wawe wachungaji kwa sababu wanarithi kazi nzuri. Lakini wangeambiwa watoto hawa tunapowachukua kuwa wachungaji, hamtawaona, hamtajua wanakokwenda. Nani angewatoa watoto wake? Ibrahim akaambiwa mlete mtoto wako, na mtoto huyu unaenda kumchinja mwenyewe. Hivi mimi nawezaje kuinua kisu kwa promise? Kisu kile najifanya naumwa basi niko nyumbani. Miguu imevimba, mikono imevimba. Tumbo lenyewe haliwezi kula chakula. Lakini tazama watu walipokuwa na utayari wale watu. Mwanangu twende. Mtoto alimtafuta kwa miaka 99. Yeye mwenyewe ana 100. Mwanangu twende. Wapi baba? Tunaenda kumwabudu Mungu. Kondoo yuko wapi? Maana naona kuni zipo, visu vipo, masufuria kila kitu kipo. Kondoo baba yuko wapi? Bwana anajipatia. Twende Isaka. Anamswaga mwanae. Anafika pale wanaanza kuabudu. Mungu anashuka. Isaka alisikia kama amefungwa kamba. Baba vipi? Wewe ndo sadaka leo. Baba sitaki. Wewe ndo sadaka, kunja makamba, weka chini. Kwa Mungu akamwambia hapana, nimeona sasa kujitoa kwako. Wewe fikiri Isaka alikuwa tu poa, haya baba nichinje. Nani akubali kuchinjwa? Kutokea kishindo pale. Ibrahim alisubiri kwanza nguvu ishuke. Isaka kafumba macho. Ndio kakunjwa hapo hapo fasta. Mkama chini, wewe ndio unataka wewe. Kila akijipindua Isaka wa Ibrahim anashindwa, kila akifanya hivi kama baba niache. Mimi nakwambia hivi, sindano watoto naogopa kuliko kisu. Ilikuwa kishindo. Sasa kile kishindo kilipokuwa kinaendelea, Mungu naye anakuja. Maana Ibrahim kile akichukua kisu hiyo amfunge Isaka, akatoa mkono. Akapiga wewe Isaka tulia, Bwana anakutaka. Na Mungu akamwambia sasa Ibrahim, nimeona unanipenda. Basi hilo zoezi sitisha. Hapo angalia upande huu. Kuna mwana kondoo amenasa. Isaka neema. Na Ibrahim anaema. Isaka anamwambia baba, utabaki mwenyewe mlimani, unaweza ukanigeuka. Anambia hapana bwana, yeye ananiambia nikutoe, kashatupa kondoo ile sasa Bwana atajipatia, na Bwana amejipatia kweli kama nilivyosema. Mwanangu nisubiri, baba kukungoja kwa mtindo huu na wewe kwenda kumwambia mama. Sidhani kama ile safari ilikuwa na amani ile. Yaani kila akimwangalia hivi lazima Isaka alikuwa yuko hatua mbele 10. Yaani endelee sambamba wewe baba ambao unataka kunipiga kisu. Hatua 10 mbele huko anamwangalia hivi. Twende tu Isaka siku ya baba hapana. Kufika nyumbani kwa mama mtoto analia. Vipi? Baba anataka kunichinja. Sasa Ibrahim anaanza kuexplain, anasema mimi sikutaka kumchinja kwa shauri langu. Bwana alisema. Lakini kwa hiyo Bwana anaweza kumtoa, hata ningemchinja angepona hapo hapo. Pale pale Sara amepigwa shock. Ulitaka kunichinjia mwanangu. Leo hapa hapatoshi. Utajipigia mwenyewe. Akamwambia hapana, ni Mungu alisema. Kama alivyosema ananipa mtoto, akasema anamtaka, na mimi nikakubali. Ndugu zangu, kuna mambo magumu wengi wetu hata kama na hizi neema tulizonazo hatuyawezi. Lakini Mungu aliwawezesha hawa watu. Wanalima mwaka mzima sio kwa ajili yao. Wangapi wanaweza kuwa tayari kufanya vitu vikubwa ambavyo sio kwa ajili yao? Lakini nafikiri hii spirit ya Uarabuni ipo. Hii roho ya Uarabuni ipo, inafanya kazi mpaka leo. Kwa sababu mmoja wa washirika wetu yule, yeye anasema kabisa ya kwamba chochote Mungu anachonipa sasa hivi sio cha kwangu. Mimi nimeajiriwa na Yesu.
Amen.
Chochote anachonipa ni cha Yesu. Na anatoa. Anatoa.
Si kawaida, kuna watu na mioyo mikubwa mno, lakini Bwana atufundishe na atupe neema kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atufundishe na atupe neema kwa jina la Yesu. Andiko la mwisho sio kwamba yamekwisha, ila napenda nisome lile la mwisho kwa ajili ya kuendelea na ibada, kwa sababu pia kuna Samueli wa kwanza sijasoma, kuna Yeremia pia nyingine sijasoma, kuna Nehemia pia 12 kuhusu msimamizi wa sadaka. Inapatikana hii andika kuhusu msimamizi wa sadaka za shukurani inapatikana katika Nehemia sura ya 12. Sitaisoma, lakini anatakiwa kuwepo msimamizi wa sadaka za shukurani. Hiyo inapatikana katika Nehemia sura ya 12 mstari wa 8. Nehemia 12:8. Kuna mambo mengi lakini tutawasoma wakati ambapo tuna asset. Tumalizie katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 31. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 31. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wafu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Mwambie jirani yako karibu. Mwambie mwingine karibu. Wakati wetu utafika kwa sadaka zetu za shukurani, nitawakaribisha kama Hezekia alivyowakaribisha makuhani, Walawi na kusanyiko lote, akawaambia karibuni sasa mlete matoleo na sadaka za shukurani kwa Bwana. Jambo la kufurahisha, Biblia inasema kusanyiko lote likainuka, na hasa wenye moyo wa kupenda. Sio wote wenye moyo wa kupenda, wengine wanainuka kwa sababu na fulani ameinuka. Hasa wenye moyo wa kupenda wakaleta sadaka za shukrani na dhabihu, wakaongeza na sadaka za kuteketezwa. Bwana tusaidie utakapokuja wito baadaye kwa sadaka hizo za shukrani, kama kusanyiko, kama watu wa Mungu, tutainuka na tutaleta dhabihu zetu kwa Bwana. Pale ulipo, naomba usimame, na wale ambao wametufuatilia kupitia Mvua za Baraka kuhusu nguvu ya shukrani, nataka pia kama unaweza kutuma sadaka yako ya shukrani, utume kwa yale ambayo Mungu amekufanyia, kwa yale Mungu amekutendea, na utaomba pamoja nasi wakati tunaomba. Na sisi muda sio mrefu baadaye kidogo tutakuwa tunatoa sadaka zetu hapa za shukrani madhabahuni, na kama itampendeza Mungu itarekodiwa ili muone jinsi ambavyo tunamtolea Bwana sadaka zetu za shukrani. Na hivyo wewe pia ujipange kumtolea Mungu sadaka zako za shukrani kwa sababu ya afya, kwa sababu ya amani, uzima, baraka, maendeleo, kazi, mshahara, vyeo, watoto, mke, wazazi, na hata jinsi ambavyo Mungu anatuwezesha kutembea katika kipindi ambacho kuna janga kubwa ulimwenguni la corona, lakini Bwana anatuwezesha kupita katika mitaa mbalimbali, mabasi mbalimbali, vyombo mbalimbali, tukiwa salama salimini. Njoo mbele za Bwana, inua dua yako ya shukrani, maana anasema itasikiwa sauti ya shukrani na shangwe. Hebu mbariki Bwana na kumshukuru Bwana kwa yote ambayo Mungu amekutendea asubuhi ya leo, na tunatarajia kumwona Bwana zaidi katika neema na nguvu na upako tunapoendelea na ibada hii. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu umesema katika neno lako itasikika sauti ya shukurani na shangwe. Tena umesema kupitia Hezekia, njoeni mlete dhabihu za shukurani kwa Bwana. Mungu, leo tumesema tutakuja na dhabihu za shukurani, na tunaomba kila aliye na moyo wa kupenda, aliyoko hapa na aliyoko mbali, alete dhabihu yake ya shukurani kwa Bwana. Anashukuru kwa ajili ya nini? Yeye anajua. Analeta dhabihu kwa sababu gani? Anajua. Lakini Mungu, mambo unayafanya sirini juu yetu ni makubwa. Ulinzi unayotutendea ni mkubwa. Kwa hiyo Bwana, kwa ujumla, kama kuna aliyeponywa, aliyefunguliwa, kama kuna aliyepata neno la maarifa ama unabii, kama kuna lolote ambalo Bwana umefanya kwa watu wako, tutakapokuwa tunazileta sadaka zetu za shukurani kwa jina la Yesu Kristo, zikasababishe mambo mawili mbele zako, zikasababishe maongezeko ya mafanikio, Zikasababishe kuimarika na kuthibitika kwa yale ambayo tunayafanya kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, kanisa liseme amina. Mpigie Bwana makofi.